Tetesi zimesema kwamba tunatarajia kumuona Kaluta kwenye Menkwa School.
Ni kweli hiyo kweli, hiyo programu ipo kwa sababu ilikuwa inatakiwa ifanyike kipindi sijashuka huku.
Process zipoje na ukweli
Ilikuwa kama ni mwezi wa ngapi? Leo tupo mwezi wa 5, mwezi wa 6. Ilikuwa inatakiwa ifanyike mwezi wa 3. Lakini sasa kuna mazungumzo kati ya management na bwana Steven Nandaro hayakwenda vizuri, ikabidi kwanza wa stop ili mimi nije kwanza nitembelee familia, nikirudi tuje tukakilipue. Na mimi nawaahidi tu watazamaji kwamba nyinyi msiwe na wasiwasi. Mmemwamini Kaluta Zezeta, mwacheni awapambanie. Full and stop.
awakilishi.
Acha tu nitakamua watu mpaka watanyooka.
U.S.A Habari TV tunakuletea dunia karibu yako.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa U.S.A Habari TV, another time again tumekuletea Kaluta Zezeta, au sio bana? Another time nafikiri umeona kazi zake hapa akiwa DSM, amefanya kazi nyingi na mojawapo ni mtoto wa dada na zingine nyingi na nyingi ambazo umezidi kuzifuatilia kwenye skrini yako ya simu, au sio bana? Mambo vipi kaka?
Safi ndugu yangu.
Shwari.
Shwari kabisa.
Watazamaji wa U.S.A Habari TV wanatamani wajue nje ya jina Kaluta Zezeta kuna jina gani jingine ambalo
Kuna jina la Moses ama Moize, jina langu la kuzaliwa, lakini jina la kazi Kaluta Zezeta.
unaishi nalo sasa hivi DSM?
Ndio lipo public sana Kaluta Zezeta.
DSM.
Yeah.
DSM unaishi na hilo hilo Kaluta Zezeta, sio Moses.
Hilo hilo tunapita nalo hilo hilo.
Bwana, au sio bwana? Kuna siri gani ya mafanikio mpaka sasa hivi tumezidi kuona umezidi, yani tuseme umetoboa sasa hivi tuseme kwa upande fulani hivi?
Ni ujasiri tu na kujiamini. Ya ujasiri na kujiamini.
Na hichi kipindi cha katikati tangu walivyosema bwana Kaluta amepotea, da. Yaani kama amezima, kitu gani ambacho kilikuinspire usikate tamaa na ukaendelea kufight sana na mpaka sasa hivi ulipofikia hapa?
Yaani mimi kuna interview niliwahi kuisema nikasema hivi, mimi hakuna mtu anaweza kunizima. Hakuna mtu anaweza kunizima na wala siwezi kuzima kama wanavyofikiria. Ila sema nachukuaga muda na take time wa kuangalia nini nifanye ili watu wanipokee. Waga nipo hivyo sana.
Vipi Kaluta huwa anafanya kazi kwa ushindani kama baadhi ya watu wengine wanavyosema mimi nafanya kwa sababu ya mtu fulani aweze akanizidi, au kwa Kaluta ipoje?
Kwa Kaluta ipo tofauti kidogo. Mimi Kaluta nahesabu kazi kama kazi, na ukija kiushindani unapambana na kazi yangu mtandaoni. Kwa hiyo kuna watu wanahisi kwamba ipo hivyo, lakini kwamba kiupande wangu mimi haipo hivyo sana. Mimi nafanya kazi kama kazi ili kuweza kuelimisha jamii basi.
Na kwa ujio wako sasa hivi umekuja kufanya kazi au upo kimatembezi zaidi kwa sababu ndo nyumbani?
Ujio wangu nimekuja kwanza kusalimu familia. So unajua tena hauwezi kuzamia moja kwa moja kazini bila kukumbuka kama una familia umeiacha. Kwa hiyo nimekuja kwanza kuangalia familia, then nitarudi tena kwenda kupambana na magwiji wengine huko.
Haujaja kikazi zaidi?
Sijaja kikazi kivile, lakini hata hapa naweza nikakilipua tu. Mimi nipo kivyovyote.
Tutegemee kitu kama hicho?
Tegemeeni. Tegemeeni.
Kwa sababu sasa hivi tunaona kuna ushindani fulani ambao upo sasa hivi unaendelea mtandaoni. Tunazidi kuona bwana nani anazidi Mama Zuu akiwa na Popi, yeye na Gatuso akiwa kama na ushindani fulani, wanaweka VS katikati. Vipi Kaluta hapo anaweza kaondoka na yupi ili afanye naye kazi kwa sasa hivi?
Mimi kiupande wangu mtu yoyote atakayekuja karibu yangu mimi nafanya naye. Haijalishi kwamba ni wanabifu zao, sijui ni kifaru, wote ni wadogo zangu wanapambana, wanajitafuta ili wafike tulipofika sisi. Lakini mimi naruka na wote, yule atakayekuja tu mimi naruka naye kwa sababu hata nani Gatuso nishaye kufanya naye. Labda huyo Dogo Zuu na huyo sijui Mama Zuu sijui nani na huyo Popi ndo sijai kufanya nao. Sijai kufanya nao. Ndio hivyo.
Katika performance zao ambazo wamezifanya hapa katikati, mmoja alikuwepo Baraka, mwingine alikuwepo Burundi. Yeah, vipi katika performance zako, ipi ambayo uliona ni bora zaidi na kitu ambacho ushaga kifanya na kilielekea, na una kipi cha kuwashauri cha kuongezea labda?
Kiukweli mi labda ni kwanza mi nawapongezaga sana kwa sababu wanajituma ili kufika sehemu. Hata sisi tulianza huko huko mpaka leo tupo tunazidi kupanua tu sekta. Na hiki tunachokifanya ni kutengeneza njia ili wengine watakaokuja wapite kwa usalama, wakute tumeshatoa miba kila kitu, yani ni kupita tu. Kwa hiyo mimi niseme tu siwezi kucomment hilo swala lao kwa sababu nitakuwa kama ninaingia kwenye bifu zao, bifu ambazo hazina msingi, hazina impact yoyote. Kwa hiyo mimi niseme tu kwanza hongera wanachokifanya kazi zao, lakini kwenye bifu zao mimi waga siingii kwenye bifu za watu.
Katika uanzishaji wako ambapo tulikuwa tunakuona upo na Brother Jackson, but kwa sasa hivi imekuwa kitofauti baada ya sintofahamu zilizotokea katikati yenu mpaka sasa hivi, na katika mafanikio yako tulitamani labda tungekuona naye, why haikuwa hivyo?
Jackie bwana, mimi labda niseme kitu kimoja kwamba watu wanahisi vibaya. Watu wanahisi kwamba mimi na Jackie kuna utofauti.
Mimi nasema hakuna utofauti wowote, sema tu ile ni vita ya kisanaa, ni vita ya sanaa ile. Kwa watu wasichukulie kwamba kuna utofauti, na kama wanahitaji wapate kazi wasubiri tu muda tu, kitiki muda utaleta majibu, utaleta majibu sana. Na Jackie yupo, na hata ukitaka kunikutanisha naye tunapiga story, tunakula, tunafurahi, yani haina noma sana.
Kuna ile watu walisema Jackie alimkimbia Kaluta Zezeta na akaendelea kufanya kazi zake kibinafsi mwenyewe.
Ingekuwa mimi hilo neno limetoka kwenye mdomo wangu, ingekuwa niko najieleza sasa hivi, lakini imetoka kwa watu wengine, basi ni wao sasa watuambie ilikuwaje, kwa sababu ndio wenyewe wana historia kubwa kutuhusu sisi. Lakini sio kweli.
Okay.
Sio kweli.
Bwana mtazamaji wa Sabari TV, nafikiri unamsikiliza brother yetu anavyojielezea tofauti na maneno ya kusikia, changanya na ya kwako bwana. Lakini watu wanatamani wajue story yako ile ya mapambano, ulipotoka, ulipofika, mpaka ulipofikia na unakojitazama sasa hivi, unapoelekea labda ni wapi.
Kweli. Ni kweli mimi story yangu ya kutoka hapa kweli Mungu alinisaidia, nikatoka hapa nikaenda moja kwa moja DSM. Nilipofika pale nikapata muda kidogo wa kuweza kuelewa kwanza mazingira ya kuwapata wasanii ambao nawahitaji. Management ikanipa muda nikawapata wasanii, japokuwa haikuwa rahisi kihivyo, lakini mwisho wa siku tulitengeneza kitu kama familia. Baada tukaangusha madude. Kwanza dude la kwanza nimefanya na Mzee Msisili inaitwa Nafsi. Nikawa nimefanya dude la pili. Hizo zote ni episode hizo. Nikafanya dude la pili inaitwa Timbwi la mtoto wa dada. Nimefanya dude lingine inaitwa Mume wa Mtu. Baada ya kufanya hivyo kweli niliofanya nao wakanipokea kwa ukubwa zaidi. Kwa ukubwa nikashukuru, nimeenda nimerudi na baraka zao nimekuja nazo, na hivi tipe wanahitaji pia nikirudi tuendelee na mapambano, na sio wao tu, hata wasanii wengine. Kwa kweli mimi nashukuru walinipokea vizuri. Watanzania ni wakarimu sana. Ni wakarimu.
Ile story yako kabla ya kuanza kufanya kazi na Jack, vipi nyuma pazia, ulianzia wapi, ulikutana naye wapi, mkatoka kule mkaingia hapa mpaka mlivyo kama sintofahamu kama unavyosema ya
Kweli. Okay. Tukawa kama mapartner. Ni kweli ni story ndefu, lakini sasa tukianza kuhadisia hapo tunaweza tukalala hapa.
kiufupi,
Ila kifupi ni kwamba Jackie alikuwa ni mtu ambaye nimesoma naye. Kwa hiyo nimesoma naye, yule rafiki yangu ni kama ndugu, kwa sababu tuliwapitia huko before ni mengi sana kwamba hatuwezi kuhadisia. Lakini nishukuru tu kwamba mpaka sasa hivi Mungu anatulinda, tupo salama. Tulianza na Jackie Baraka Kongo kule DRC. Kwa hiyo tukaanza na Jackie, yeye alinikuta kwenye niko nafanya ile michezo ya kuigiza live, performance live zile. Kwa hiyo akaja. Alivyokuja tukajiunga, ilikuwa sijui mwaka gani, sijui mwaka 2008 hivi, kwa sababu mimi nilianza mwaka 2003. Mwaka 2008 ndo nikatoa movie. Muda mrefu sana. Kwa hiyo lazima uwaso kwanza, ili ndio maana mimi nikiona watu wanafanya bifu zao, wanafanya bifu kama hizi zinazoendelea hapa, najua hawajateseka hawa. Wateseke kwanza na sanaa ili wajue wakipata matunda ibaki hadisi. Umeona? Kwa hiyo tukaja na Jackie, tukatoka naye mpaka Kigoma tukakaa na Jackie, tukaangusha madude pale kama vile nani Facebook na zingine, tukaangusha pale. Baada ya hapo ikabidi sasa tuingie sasa kwenye wilaya nyingine nani wilaya hii ya Kasulu. Umeona? Tukabidi tuingie Kasulu. Kasulu tumeangusha mpaka sasa hivi tunaendelea. Mpaka sasa hivi tunaendelea. Ni kifupi ni hivyo tu.
ni partner tu ndo ambao umetofautiana.
Yaani ni undugu sio, yani ni undugu kabisa. Yule pale nimesoma naye, wazazi wake wananifahamu mimi wazazi wangu wanamjua. Umeona? Yaani tushatengeneza kama kitu familia hii.
Ile partnership tutegemee kwamba itaendelea milele au?
Ya mimi nahisi kwamba itaendelea kwa sababu kama Mungu ametutoa kule tutokea mwaka 2008 sijui na 3 mpaka leo, basi hiyo imedumu hiyo. Ishaota mpaka mizizi.
Na kuna baadhi ya watu walisema kwamba umaarufu wenu ulizima baada ya kuingia Nyarugusu, kwa sababu kuna kipindi fulani mliwahi kuchukua watu, yani mlikujaga huko kupiga
Alikuja Jackie, sio mimi.
live performance au kuja naye, na katika kupiga kwenu live performance mlipoteza hadi watoto
Ni yeye Jackie, sio mimi. Sio mimi. Hiyo alikuwa ni Jackie. Mimi nilibaki wapi? Nilibaki Kongo. Mimi nilibaki Kongo.
Kwa mara ya pili ndio mlikuja moja kwa moja.
Kwa mara ya pili mimi sikuja na mtu. Kwanza mimi sijawahi kufanya show humu. Hapana, sijawahi kufanya hivyo. Mimi waga najilinda mimi kama mimi tu. Nafanya zangu movie, kishamaliza narudi zangu nyumbani natulia. Naanza kufuatilia kazi yangu inavyoenda basi. Ila masuala sijui ya show show sijawahi kufanya huko.
Na ile kuishi kwenu kwa pamoja, kuishi upande huu ni kwamba imewapotezea umaarufu. Kuna kweli gani ambao mnaweza mkajielezea nyewe kwa pekee yenu?
Wanaozidi kudadisi hivyo wazidi kudadisi tu, lakini sisi bado tunaendelea, tuna kazi. Tunaendelea kazi na Kazi zangu ndio zinakufanya wewe leo unakuja kunioji. Kwa hiyo maarufu nisingekuwa nao usingefika hata wewe mtangazaji wangu. Nahisi hata watu waongee, mdomo haulipi ushuru.
Kuna tofauti gani ambao uliona katika utendaji wako wa kazi kule nyumbani na hapa DSM ambako ulikuwepo?
Tofauti kule tulikuwa tunatoa hela zetu kwenda kufanya kazi, lakini huku tunasaidiwa baada ya kuona kazi yetu ishaendelea, tunasaidiwa na watu, masponsa wanatoa hela zao, wanatuvuta, wanatushika mkono. Ndio tofauti tu. Kutoa hela zetu ama kusaidiwa ndio ulikuwa tofauti.
Katika utendaji kazi?
Bana, nimekuwa kinoma sana. Nimekuwa kinoma sana. Kwenye mbio nilizonazo sasa hivi, sidhani.
Watazamaji wanasema tunatamani tumuone Kaluta Zezeta ametudondoshia madude kama unavyosema kwa lugha zako za huko bwana. Madude. Vipi tutegemee kitu kama hicho ambacho utakifanya hapa soon kabla ya kuondoka au?
Waga mimi sisemi kwamba nitaangusha hiki na hiki. Lakini waga mimi naahidi tu kwamba endeleeni kunifuatilia muone sindano za moto ambazo nitazidondosha.
Katika tetesi zimesema kwamba tunatarajia kumuona Kaluta kwenye Menkwa School.
Ni kweli hiyo kweli hiyo programu ipo kwa sababu ilikuwa inatakiwa ifanyike kipindi sijashuka huku.
Process zipoje na ukweli
Ilikuwa kama ni mwezi wa ngapi? Leo tupo mwezi wa 5, mwezi wa 6. Ilikuwa inatakiwa ifanyike mwezi wa 3. Lakini sasa kuna mazungumzo kati ya management na bwana Steven Nandaro hayakwenda vizuri, ikabidi kwanza wa stop ili mimi nije kwanza nitembelee familia, nikirudi tuje tukakilipue. Na mimi nawaahidi tu watazamaji kwamba nyinyi msiwe na wasiwasi. Mmemwamini Kaluta Zezeta, mwacheni awapambanie. Full and stop.
awakilishi.
Acha tu nitakamua watu mpaka watanyooka.
Kwenye sanaa ya sasa hivi ya Nyarugusu unaionaje?
Imechangamka vizuri kwa sababu maubishi ubishi yao yanafanya mpaka watu wanazidi kufuatilia kazi. Maubishi tu wanazidi kufuatilia kazi. Imechangamka.
Wakazane na maubishi.
Wakazani ila sio maubishi ambayo hayana faida. Sio maubishi ambayo kesho ataleta ugomvi, kesho atafanya matukio ya ajabu ajabu kiasi kwamba mpaka media zetu hizi zinafungiwa, sijui ifikie hatua mpaka sisi hata wasanii tupigwe marufuku kuigiza. Hiyo utakuwa ni upumbavu sasa. Watumie maneno yao vizuri, wajibiane vizuri, wasije wakajibiana utopolo ama shombo, vitu vikaenda ndivyo sivyo.
Bwana Kaluta amesema amewahi kupiga live performance. Unaweza ukatupiga kama take fulani ya sekunde 30?
Tatizo nishajijengea utaratibu wangu. Nikiwa kwenye interview mimi ni mtu baba na mke na watoto. Kwa hiyo nikiwa nje ya interview ama nje ya kamera nakuwa ni hatari bro.
Au sio?
Haki ya Mungu.
Bwana, neno la mwisho kwa watazamaji na kutazama pamoja na watu ambao wanazidi kuipeleka viral sanaa yetu hapa nyumbani.
Neno la kumalizia niseme tu kwanza nashukuru kwa mapokezi ya kazi yangu. Nashukuru vizuri, mmenipokea, mmesambaza kazi yangu na mnazidi kunifollow kwenye channel yangu ya YouTube inaitwa Kaluta Zezeta Comedian. Mnazidi kunifollow vizuri. Mimi niwaambie tu kwamba kuna mabomu yanakuja. Tuache watu waongee, lakini Kaluta Zezeta is number 1. Mimi naitwa King. Ulisikia hata kuna ndugu yetu mmoja ambasaderi wa Kibembe anaitwa Peti Mauzo. Aliwaambia huyu ndo mfalme. Kwa hiyo aliona kitu kutoka kwangu. Mimi nawashukuru tu wanaozidi kutufuatilia na nishukuru TV yetu hii pendwa. Inaitwaje?
U.S.A Habari.
Aha, jina la Kiingereza hiyo. Kwa hiyo ninaweza nikaenda vibaya meno nikajikuta sina. Kwa hiyo ndio hivyo, nishukuru tu TV yetu hii ambayo imekuja kutuhoji, na Mungu awape nguvu, mzidi kupambana na awarahisishie, kumradhi, arahisishe kazi zenu ziende salama. Asanteni sana.
Alhamdulillah.
Inshallah.
Bwana, kwake Kaluta Zezeta nafikiri umemsikiliza mwanzo mwisho. Hii hapa sound ulikuwa unaisikia ni ya Mavatiko MC. Woga sendagilese maana nimenyoka zaidi ya pasi. Siku hizi wananiita chaki nyeusi. Nyuma kamera tunaye Maros. Kwetu roho mbaya ni 0%. Ciao.
U.S.A Habari TV tunakuletea dunia karibu yako.